Exclusive interview kuna mtu kwa kichana mtoko mwenye next time. Nyuma ya kamera ni Mustafa TD. Leo tumevuka engo bwana. Tumekuletea mtu wa town anaitwa Majesty Male. Hii ni Bima TV. Inakuwaje bro?
Poa.
Misha vipi?
Shokari.
Shega.
Mambo yote.
Ah, umechili bro.
Nipo ndugu yangu.
Ah, mbona umekuza minywele kama mvuta bangi?
Hamna ndugu yangu, unajua style tu ndio tuko nayo.
Ah, usanii tena.
Style style. Sasa ni style tu ambayo nimependa tu yani niweke.
Umejisikia tu.
Yeah.
Ah, of course sijui unaanza muziki mwaka gani?
Muziki nimeanza tokea yani ni muda mrefu ila nimeanza serious kuwa na muziki ni tokea 2017.
2017.
Yeah.
Yeah. Kipindi hujakuwa serious ilikuwa mwaka gani?
Nilipo serious nilikuwa bado 2011 hivi, bado mdogo kabisa nimeanza muziki.
Yeah. Yeah. Umeanza kitambo sana.
Yeah, nimeanza kitambo sana.
Yeah, sijui jina la wazazi unaitwa nani?
Wazazi wangu, mzazi wangu anaitwa Mariam.
Yeah.
Yeah.
Jina ambalo ulipewa na wazazi wako.
Ah, see. Jina ambalo nilipewa na wazazi wangu naitwa Male.
Male.
Yeah.
Yeah, wakamutie Majesty Male.
Male, yeah.
Ah, of course ni vizuri. Sijui YouTube channel yako ilikuwa ngoma gani ambayo kwanza kuingia kwenye YouTube channel?
Yeah, ngoma ya kwanza kabisa kuingia ilikuwa inaitwa Sing For You.
I Sing For You.
Yeah.
Yeah, ilikuwa mwaka gani?
Ah, ilikuwa 2019.
2019.
Yeah.
Yaani ulijipata 2017, 2019 ukaanza kuingiza vitu out.
Halo?
Yani mimi kabla ya kuachia YouTube nilikuwa msanii wa kufanya kwenye mashow na kipindi bado mdogo mdogo nilikuwa napenda kurap.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa napenda sana yani wananichukua wanaenda kufanya show, wanafanya live hip hop vitu kama hivyo.
Na ipo kwenye Bimamba TV.
Kwa hiyo unaweza kupata mdogo mdogo home akaanza
Yeah.
Kwenye Bimamba TV.
kunipata vizuri.
Yeah.
Baada ya hapo nikapata mdhamini kidogo akanipush kidogo nikafanya audio.
Yeah.
Ya, nikaweka nyimbo mtandaoni ambayo ni Sing For You.
Mm?
Yeah. Hivi sijui kama ulipopata manager ulirudisha shule au
Kali kali.
Ah, no, sikuacha shule, niliendelea na shule.
unaendelea na shule?
Yeah.
Yeah, sijui ulifika hadi ukingoni kabisa.
Yeah, nimaliza sekondari yote form 4.
Yeah.
Yeah, nisha form 4 tu.
Poa poa, nitakupigia basi.
Of course kumbe uko poa.
Ah, at least sio sana.
Yeah, kwa nini usiimba ngoma za Kiingereza? Maana umepiga mwingi sana shuleni.
Ah, inaweza kufanya hivyo lakini unajua sisi yani kwenye asili yetu, yani asili yetu sisi hatuongei Kiingereza, tunaongea Kiswahili. Kwa hiyo somehow naweza kufanya Kiingereza lakini nitapoteza mashabiki zangu sana kivile yani.
Yeah. Yeah.
Ya, maana washanizoea kwenye mfumo fulani nikija hivi japokuwa msanii kubadilika ila nitafanyaga tu.
Yeah.
Ya, nitafanya tu.
Yeah, ulisema ulikuwa unapiga rap. Ulipomaliza kupiga rap ukaingia kwenye style gani?
Ah, nikaanza kuimba kawaida.
Singeli au kawaida?
Yeah.
Yeah, ulikuwa na manager wako sasa.
Yeah, nilikuwa na meneja wangu tu, alikuwa ananipush vitu kama hivyo. Kawaida sana. Ila sasa hivi hatupo naye tena.
Kivipi labda umeshana kauli au?
Ah, no, yani ndio hivyo alinipush tu, si unajua alikuwa ni mtu wa alikuwa Mkasai, alikuwa Mkasai kipindi hicho mahome kule anakuja nini. Kwa hiyo kipindi anafanya show akani mind yani akasema bana, akaanza kunipush ya.
Yeah.
Akasema bana nisubiri nikugie chochote kile ukatoe kazi. Nikaenda kufanya kazi ya Sing for Audio.
Yeah.
Ya, vitu kama hivyo.
Ilikuwa ngoma gani ya pili ambayo uliingia studio?
Ah, ngoma ya pili nilifanya kwenye RM2.
Yeah. Yeah.
Ya, nikaa kwenye group fulani hivi la RM2.
Mm.
Ya, tukafanya nyimbo inaitwa Bichu.
Hauna headphone brother?
Ya.
Asili ya Kibembe sio?
Ndio.
Yeah, sijui Justin Male unaweza kutujuza ulipata changamoto gani mara ya kwanza kuingia studio? Na ilikuwaje kuwaje mpaka ukapata manager ukaingia studio ukafanya kazi na kwa sasa unashika mkono na nani?
Ah, mimi ni yani nilipata changamoto nyingi sana kwenye masuala ya muziki au kwenye njia zangu za muziki. Nimepitia mambo mengi sana lakini hadi ndio bado nazipitia.
Yeah.
Maana napotaka kufika bado sijafika.
Yeah.
Ya, vitu kama hivyo.
Hmm.
Kwa changamoto nimepitia nyingi sana mara kwanza kwenda studio. Maana si unajua muda wote kama hujazoea maeneo ni lazima ujihofie.
Yeah.
Ya, vitu kama hivyo unapata kujihofia nini vitu kama hivyo. La mara unasahau umekuja umeandika unafika studio unabadilisha mambo yote vitu kama hivyo. Ilitokea sana lakini until this time sasa hamna chochote, yani niko fresh tu.
Aha.
Yeah.
Sasa tunaona kama ulifanya kazi na Golden Boy, sijui collaboration ya Mbaya ule Boy.
Ah, collab ile yani mimi ndio nilimuomba.
Yeah.
Yeah, mimi ndio nilimuomba.
Ilikuwa ni shilingi ngapi?
Ni serious, unajua yule ni jamaa yangu tu, jamaa yangu yule na rafiki yangu, kwa hiyo yani familia sana nini fresh mazingira.
Familia sio.
Tulifanya tu. Alini push tu. Yeah, nilimpa chai tu angalau yani ya kawaida kawaida tu fresh.
Aha. Of course kipindi umepiga na Golden Boy ulikuwa ushakuwa na manager wako ama ulikuwa ushakuwa?
Ah, nilikuwa shakuwa na manager mwingine ambaye nilikuwa naye. Nilikuwa naye za nyuma hapo, nilikuwa naye kuanzia 2022 nilikuwa naye. Na tumeachana 2023 ndio tumeachana sasa.
Yaani mlipoachana Ukaamua kurudi kwetu kempo.
Yeah.
Maana tunashindwa kuelewa. Sasa kama wewe umeingia nyoga maana hizi tunashindwa kuelewa.
Yeah, unajua camp ndio hivyo hapa ni si unajua mimi mwenyewe mimi ni Mbembe, afu ni kama nilipofika huko kama nimefika asilini kwetu, si unajua?
Yeah.
Yeah, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kawaida tu kuwepo hapa.
Ha, ko utatupia vitu hapa kwetu kempo.
Yeah, nafanya ndugu yangu, nafanya. Sasa hivi nafanya kazi hapa.
Yeah, kuna vitu viko out kwa sasa.
Sasa hivi nimeachia kazi moja na pia najiandaa kuachia nyimbo fulani hivi ya Bembe, si unajua nataka niachie kazi moja hiyo ambayo inaitwa, si unajua sasa hivi nataka nifungue lebo fulani ya Bembe Revolution Song.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa
Itakuwa ya wasichana au wanaume?
itoa wanaume tu na msichana hata mmoja nini fresh.
Yeah. Ha, sijui atakuwa ngapi maana tunatamani, yaani mfanyakazi wako tunatamani tuone bro anasema anaua nini.
Yeah, natamani yani tuka mvulana mmoja na msichana mmoja, ila bado sasa hivi na bado mpambania kuhusu mwekezaji, nipate mwekezaji mwenye nguvu kidogo. Sasa hivi sijana mwekezaji mwenye nguvu, na ndio maana bado mambo yamesimama.
Yeah, wasanii wapo wengi sana hapa kempo. Ukijisikia tu wapo wengi.
Poa poa. Na shida mimi mambo yakiwa fresh, yakihitajika basi nitacheki basi.
Ila acha nikuibie siri. Utambue hapa kwetu kempo kuna kontao. Kwa ukipigwa mawe usishangae sana.
Ikipigwa mawe
Yeah, maana kuna kontao hapa.
kontaa kama nani vile?
Yeah. Ah, nyago man, peperu, kenge, mbuzi na mambuzi.
Ah, Nyago mimi.
Yeah. Yeah.
Okay, maana unajua kila mtu ana nafasi yake kwenye kazi.
Yeah.
Yeah, kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana mashabiki zake. Ya japokuwa mimi ni guest hapa, lakini yani watakao nikubali ndio hao, watakao nikubali yeye ndio hivyo hivyo.
Studio.
La, ndio hivyo.
Sijui una maono gani ukianza kufanya kazi hapa muziki? Unakuja kuzima au unafanya kama wao tu?
Yani kila mtu ana muziki wake anafanya. Maana kila mtu ana ladha yake. Na kila mtu ana tones yake ya uimbaji.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafanya muziki wote wa kawaida tu fresh.
Yeah. Sijui kwa sasa unashika mkono nani?
Ah, sasa hivi sijashika mkono na mtu yoyote.
Unafanya peke yako.
Sasa hivi tu na niko peke yangu. Yeah.
Yeah, mameneja wapo, mameneja wapo. Kuna watu wanaweza kukupa support. Wakina Fundi Boy ukiwaombea watakupa support. Yeah.
Haina shida, haina shida ndugu zangu, lakini ndio hivyo, bado muda bado napiga kazi peke yangu fresh mazingira. Kila Mungu muda ukiruhusu au unajua sio kupata bosi tu, natamani nipate bosi ambaye ipo serious, ambaye anajua muziki.
Yeah.
Yeah. So kuleta masiara kwenye kazi na kwa sometimes it makes sense kwenye kazi.
Yeah. Basi wape neno moja wasanii hapa kwetu kempo. Neno moja.
Wazidi kupambana tu, wazidi kupambana na muziki wa home nimeweza kufuatilia hapa Kempo, nimefuatilia kwa muda mrefu sana.
Yeah. Yeah.
Na ninavyoona muziki unapoelekea sasa hivi, muziki umechangamka, game limechangamka.
Yeah.
Ya, sasa hivi watu wanafanya, sio kama zamani walikuwa wakifanya utani.
Yeah.
Lakini sasa hivi wanafanya kazi. Yeah.
Sijui unawaambia nini mashabiki zako kama manager ambao wanataka kufanya nawe kazi?
Mimi nipo na kazi kibao tu ambazo nimeziandaa. Ya, ndani hizi siku tu kuna kazi ambazo tutaziachia. Ya, na ambao wanaweza kufanya mimi kazi ambayo tuko serious, mimi nipo. Ya, mimi nipo tayari kwa mtu ambaye yupo serious.
Yeah.
Ya, sio ule wa kutest, yani una test unafanya hivi, anapita hivi na kwa so. Ya, vitu kama hivyo, ya.
Tupe neno moja basi watu wa Bimamba TV.
Na nahitaji tu muongeze bidii sana kufanya kazi, maana mnapiga kazi vizuri na mwakubali sana. Na huwa nawafuatilia mara kwa mara sana.
Yeah.
Mara kwa mara nimefurahi sana kufanya nanyi interview leo.
Yeah.
Ya, vitu kama hivyo.